Okay. Aha.
Kulikuwa na miti yetu ambayo ilikuwa imegusa waya za umeme.
Mm.
Kwa hiyo ndo nilifanya hiyo pruning ya usafi. TANESCO baadaye tushapigia simu wanaambia watakuja.
Ndo hii hiyo wenyewe.
Waya yenyewe ndio hii hapa.
Okay.
Kwa tulifanya pruning, kulikuwa na miti hii, hauna shida huko.
We?
Wala usiogope, hauna shida. Vile nimefika hivi hauna shida.
Kwa nini?
Umeme upo lakini hauna shida kwa sababu upo coated.
Kwa nini hauna?
Kwa hauna wasiwasi wote kabisa kwa nani.
Ah, haya ba.
Upo coated, pita tu.
Mimi hiyo umeme na mimi hapa hatuongopeani kabisa.
Ah, sawa sawa. Kwa mama ndo alikuja toa maagizo hapo, kuna miti ambayo tumekata hii ambayo ilikuwa imezuia ua wetu.
Mm.
Na mmoja huu hapa kisiki chake hiki hapa.
Okay.
Kuna kisiki hiki hapa.
Ah, okay.
Na mwingine ndo ulikuwa hapa.
Imekatwa.
Ambapo tulikuwa tumekata na mwingine ulikuwa pale. Kwa ajili ya kuelekea.
Mm. Lakini haujaathiri nani nyingine za sasa TANESCO wamepewa taarifa na hali iko hivyo, lakini bado hawajaja.
Haujaathiri utendaji wetu wa kazi ambao tulikuwa tunaendelea. Ilikuwa muda mrefu nao walinipa taarifa mimi.
Eh.
Bwana, tukawa miti ikatwe ili tuweze kurekebisha kwa sababu miti ilikuwa imezuia. Sasa mimi lazima nitoe taarifa kwa wahusika kwanza wenyewe.
Okay.
Dada Sara sina mawasiliano nao kwa sababu yupo mbali na mimi kujiungaga vile vifurushi vya mbali muda mwingi kwa sababu sina watu ambao huko kuwasiliana nao.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo inakuwa vigumu.
Kwa ni mbali, sio unaingia kwa WhatsApp tu.
Simu WhatsApp sina. Kwa hiyo mara nyingi huwa nafanya mawasiliano na mama.
Ah. Okay.
Kwa mama alikuja huku ndo tukapeana zoezi hili hapa.
Mm. Okay.
Eneo letu ndo hili hapa ndio nyumbani. Sasa tupite babao tukatize tu katikati huko tufike nyumbani.
Ah. Tukatize humo tu tuone sasa.
Haina shida. Sawa. Kwa baiskeli niacha kule nitairejea.
Hawawezi kuiba.
Haina shida. Karibu.
Ukarudi ukakuta.
Hapana, huko salama kabisa.
Mm.
Huko salama. Dada sawa, sema bwana poli kubwa. Kumbe bwana poli hakuna.
Eh, akwambia pori.
Kwa mfano sasa tumelima viazi hapa.
Mm.
Sema viazi vyetu tulikosa hapa.
Nini mvua ilikuwa hamna ama?
Tulichelewa kidogo kwenye mvua.
Okay. Na hapa alikuwa anaweka msingi.
Foundation yake ya nyumba.
Okay.
Yake ya nyumba. Mazingira yake ndo haya.
Mm. Yeye mwenyewe katelekeza kumbe nyumba yake huko hapo.
Sasa yuko mbali, nadhani msimamizi huko ana.
Eh. Si wewe hapo ulikuwa msimamizi.
Sasa mimi bado najua swala la familia mpaka saizi kulikuwa kama kuna kauli fulani pinzani tu ambao mimi na yeye darasa mama sawa amenikubali lakini
Eh. Eh. Sara hajakuelewa.
bado hajanielewa vizuri kwa
Si wewe sasa hujamuelewa au kwa sababu ukosefu wa simu sasa mmeshindwa kuwasiliana.
hiyo. Ndio mawasiliano nadhani ndio tatizo.
Ikiwa napita kwa watu wawili naweza ikawa ni shida.
Mawasiliano yanakuwa shida kidogo.
Na hii migomba yote ndo nalima.
Yote ndio mimi nipo mwenyewe naitunza.
Okay.
Huyu kijana wetu.
Ah, kwenye usafi. Ah, basi hapa kumbe uko na kanisa kabisa.
Ili banda la kuku.
Waumini wana banda la kuku. Mimi nikajua kanisa hapa bana.
Ni banda la kuku. Ni banda la kuku.
Ila hujaanza kufuga.
Tulifuga, ilitokea wizi. Wao kwa jamaa walimtobolea sababu banda lenyewe nalo likapotoka jamaa kwa rahisi.
Eh.
Walitoboa kule nilipoziba na magunia hivi.
Ah, waliiba wakaiba kuku.
Wakaingia wakanibia kuku.
Da.
Tangu anichukulie ilikuwa mwezi wa 4.
Eh,
Kwa hiyo nikastop kidogo.
umechoka kabisa.
Maki mtaji nao uliumba.
Eh, sana. Okay.
Mtaji uliumba kidogo.
Kwa hiyo walikata nani kubwa eh?
Walitoboa kule wakaingia kule wakawakusanya.
Eh.
Na waliingia kwenye fence pale, walikata fence wakaingia kule.
Sasa ile eneo ni kubwa kumbe huko sunaweka hata shule inakuwa kabisa.
Eneo kubwa anaweza kuweka hata shule.
Eh.
Shule au nani kama hiyo hospitali.
Eh.
Miradi yoyote anaweza kuweka mkubwa tu huko huko. Kwa sababu eneo la kubwa.
Eneo kubwa bana.
Maki nadhani umeme upo, maji yapo hapa.
Alafu na umeme upo kabisa. Maji ama ndo maji yanatoka.
Maji haya hapo. Maji yanatoka. Maji yanatoka.
Allah. Si.
Maji yanatoka.
Tari.
Nyumba yake ndio hii hapa, alikuwa ameweka boikota hapa.
Mm. Ndo sasa unakaa wewe.
Ndio sasa nakaa mimi hapa.
Unaona ba. Aisee, eneo zuri sana huko kwa.
Ndio.
Huko eh? Kuzuri. Sasa nadhani mazingira kama ni mabaya sana.
Naam.
Inawezekana taarifa unazompa sio nzuri.
Ndio hivyo. Sasa yeye anatishika, bwana naambiwa poli huko, naambia Dar es Salaam, sio poli.
Eh? Eh.
Kweli tunakabiliana na poli, maana ukiacha muda mrefu jani linaota, inabidi ulime.
Mm. Mm.
Sasa sio kama poli kihivyo useme bwana poli mtu kiasi mpaka kana mashaka napo.
Mm.
Hapana. Pako vizuri, tunaishi vizuri kabisa.
I see.
Sasa yuko mbali, unajua upeo wa macho yake hauoni, na hata kama ukipewa kwa kamera fupi za simu hizi huwezi kuona mazingira halisia yani.
Eh. Sasa ndo mwambie kwa kamera hii, mwambie.
Sawa. Sawa.
Hii atasikia vizuri. Haya, mwambie.
Dar es Salaam mazingira kama hivi unavyoona mwenyewe. Mazingira safi, nyumbani safi, pamependeza kabisa yani.
Mm. Mm.
Uyaone mazingira halisi kutokana na uhalisia uliokuwepo yani.
Mm. Maua ndo kama hivyo, eneo limefanywa safi. Haya, twende unionyeshe mpaka mwisho ili.
Sawa. Sawa. Kulikuwa na matatizo kadhaa mimi huwa napigana nao. Kwa mfano kipindi TANESCO ananipa taarifa, kulikuwa na problem ya huu waya umeme.
Mm. Huu hapa nao.
Mwezi wa 3 kwenda mwezi wa 4 kule kulikuwa na kimbunga kile.
Eh.
Matatizo ya kimbunga, kulikuwa na mti pale mkubwa ulikuwa umeoza.
Mm.
Ulianguka ukaangukia waya.
Mm.
Baada ya kuangukia waya, TANESCO akaja sasa akasema bwana, kuna miti yote ambayo imegusa nani uifanyie kazi.
Nilogusa waya.
Iliyogusa waya.
Mm.
Kwa hiyo nilianza na huu hapo kusawazisha ambao ulikuwa umeangukia waya umeme.
Mm.
Nikasafisha njia hii, TANESCO akaja wakaweka nguzo vizuri. Ndio tukaona tu mazingira halisi.
Na huyu jamaa anafuga kuku.
Jirani yetu anafuga kuku
Si, kuku wengi. Yeye ameweka zile keji zile.
kwenye keji, kuku wa mayai.
Kula deki. Kwa hapa mayai, wewe hufugi hata kuku wa kienyeji.
Mimi saizi nimestop kama nilivyosema, baada ya hizi kutokea.
Baada ya uwizi. Huyu jamaa hawajamwibia.
Bado palikuwa bado hapajaja.
Ameanza karibuni.
Hii mradi muda si mrefu hapo.
Okay.
Mti mkubwa huu hapa ambao ndio ulikuwa umeangukia nani?
Huu ndo ulikatwa.
Ulikuwa umeshaoza chini kwa sababu yalibakia ilikuwa kama tobo fulani.
Kachoma.
Sasa ukaja ukaanguka kule, matawi yake yaliangukia nani? Kile kimbunga kile, kwa nikakata.
Mm. Na hapa ndo kuchoma mkaa.
Hapo nikaamua kuchoma.
Okay.
Ishe tangu mwezi wa 4 mpaka leo hii. Eneo letu hivi kama hivi safi, hadi Dar es Salaam alione.
Mm.
Huwa anajitahidi kulima. Sky hivi.
Ambia eneo chafu sana. Mm.
Ndio eneo chafu.
Ambia eneo bana, huko kumekuwa pori. Mm.
Hapana, kama hivi mazao tunaweka miogo.
Eh.
Tunalima tunaweka miogo.
Okay.
Hili ndio eneo lake lote. Sawa.
Yeah.
Tuenda mpaka kule. Nguzo ya umeme iliyoanguka ndio hii hapa.
Hii hapa.
Hii hapa ilivunjika hii nguzo ya umeme.
Mziko kule ndo kaja ukaweka nyingine.
Kwa hiyo ndio nikaita TANESCO ukaja hapa hapa.
Mm.
Mama maagizo yake aliniambia bwana hata umeme ni kuni, lakini nikaona meme bado tunaendelea kula. Haina shida kwa sababu tupo hapa.
Eh.
Hata matatizo yanatokea maana tunaweza tukakabiliana nayo.
Sawa.
Miti tumeweka kwa ajili ya matunda. Sasa tukizuru saa hizi mapema tutakuwa tufaidi yale matunda yenyewe tu tuliyovumilia.
Mm. Yeah. Sasa bado haujakuwa mkubwa sana wa kuzuia.
Bado hajakuwa mkubwa kiasi kama cha kuleta madhara.
Mm.
Ila ni hivyo, lakini mimi mwenyewe niliomba TANESCO kama inawezekana hizi waya waangalie njia gani ya kuziweka pasipokuwa na miti.
Okay. Mm. Ya kuzipitisha.
Kwa mfano hata kama ukiweka karibu na jirani yetu pale, tukitoa ule mti mmoja kule waya utapita vizuri kuliko kuja kuwekea katikati hapa.
Mm. Kule mwishoni kuliko katikati ya shamba.
Niliomba hivyo.
Mm.
Kwa natarajia kama atapokuja kule kuja kurekebisha ile nguzo ya kule, basi waje wafanye hata marekebisho kadhaa ambayo, kwa sababu mara nyingi nguzo inatakiwa ipite mpakani, sio katikati ya nani.
Watakuja na ya wanaweza kusogeza kwa sababu nani sinaenda mpaka kule mpakani. Mm.
Maana tukitaka kuweka fanya nani hapo ujenzi inakuwa
Uendeleze itakuwa tena mpaka waje kuhamisha. Ya kwa hapa ikipita tayari nyingine ile iko pale. Wakija wakiwekea hapa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mti huu mmoja tu, lakini miti mingine tuachie wengine wakinani angeendelea nguzo aihamishie upande huo.
Ya kwa kweli hapa.
Sawa. Nilipo maombi yao ndo akaniambia wewe rekebisha kwanza kule, ukishakuwa tayari utakuja.
Takuja tu.
Kwa ndo nilianza napo kule.
Okay. Nao jirani nao unaona wanapiga vitu.
Eneo letu ndio hili. Majirani hawa nao wanapiga vitu.
Wanaendelea kunyanyua.
Poli kerege linakatika saa hizi.
Aisee.
Poli kerege linakatika.
Kazi safi sana. Eneo sio chafu sana kama hivyo ambavyo inasikika.
Ndio.
Nadhani alikuwa hajafika akaona.
Alikuwa hajafika akaona kwa maneno sasa ambao anaambiwa ndio hivyo. Ila mama mwenyewe alipofika karizika na mazingira halisia.
Mm. Mm. Okay.
Sasa yeye labda amsikilize mama anachomwambia, asikilize watu wengine.
Ah, si ataona sasa hapa leo.
Yeye mwenyewe ataona uhalisia.
Ataona, kwa hiyo akiona huu ni uchafu, kaambia Pasco unazingua.
Ni kweli kabisa. Sasa kama hivi tunajitahidi, kuna mipasheni kule maki tumepanda migomba ya muda mrefu kidogo.
Mm. Yeah.
Migomba haikubali.
Hapa kwa sababu ya nani, unajua sehemu hii unaona kama saizi kichanga alafu maji hamna.
Sawa. Mchanga. Maji hakuna.
Kwa hiyo sio rahisi, haiwezi kuvumilia kama mihogo.
Miogo najaribu kupitia passion pale kidogo, najaribu kupanda mipassion nayo inakubali vizuri tu. Matunda ya passion yanavumilia.
Ya passion inavumilia.
Kipindi kama hiki cha ukame kidogo, angalau yanadondoka moja moja na yapata.
Inavumilia mawe. Unaona hii ardhi inakuja kama kichanga kichanga.
Ni kichanga. Kichanga. Haiwa haitunzi maji.
Okay.
Najaribu mradi wa passion kama hivi.
Ah, hizi passion mbada ni kubwa kabisa hizi.
Passion zile kubwa kabisa.
We.
Tunapata.
I see.
Ndio jaribu zoezi hilo.
Hizi. Hizi safi hizi.
Sasa labda kama akiona kwa mbali anaona kama poli. So poli. Tunajitahidi.
Yeah.
Tunajitahidi kupambana.
Wamesafishwa kwa kweli, huwezi kusema kwamba ni pori.
Ndio. Tunajitahidi kupambana.
Kwa hiyo sasa hapa una mpaka kipindi cha mvua tena ndo upande nani?
Viazi nataka mbegu ile isije ikafa kwa kulima sasa hivi.
Viazi.
Kwa hiyo nimeacha kipindi cha mvua ikianza kuna nini tena tunalima afu tunairudishia tena upya.
Yeah. Okay.
Ni eneo la matuta tu ambalo ndio sijalima. Lakini maeneo mengine tunaendelea nao vizuri tu.
Ile eneo zuri sana kuweka shule bana ile.
Ni kweli kabisa. Hapo kweli ni uwekezaji.
Kama ile kezi nini ile shule yenu inaitwa?
Naam.
Hiyo shule inaitwa nini? Kezi nini?
Kids Care.
Kids Care.
Kids Care. Ni kituo cha kulea watoto yatima, wana miradi ya shule, wanalea watoto yatima.
Hey. Ni kituo cha kulelea watoto. Kwa hiyo shule kama shule hivi.
Iko shule, wana hospitali kidogo hapo na miradi mingine midogo midogo tu ambayo wako nayo.
Okay. Ah, see.
Ila chanzo halisi ni kwa kituo cha kwa ajili ya kuwalea tu watoto wale wasiokuwa na wazazi. Aliletwa migomba kama hivi. Sasa anasema kwamba migomba kama, lakini angalia mashimo ambayo ya migomba nilikuwa nimechimba huo. Ni migomba mipya kabisa, lakini japokuwa haina rutuba, lakini
Eneo kavu. Ardhi.
ardhi tu imekataa kwa sababu ni migomba mipya ambayo kwa sababu nimeipanda na niliweka na mipapai hii hapa.
Na ndizo naona kabisa.
Ndizi zetu ndio hizo ambazo tunazipanda.
Mtoka ndogo ndogo. Ya hii ardhi haijapenda.
Ardhi tunakataa kwa sababu mimi hapa nilikuwa nafuga mbolea ile ya kuku nilikuwa natupa humu. Nilikuwa na visungula, mbolea naweka huku, lakini inatukataa kidogo kutokana na ukame ardhi yetu.
Angalau ilikuwa inasaidia. Kwa sungura umeacha tena kufuga.
Sungura nao. Sungura nao kidogo.
Wangapi?
Wamebaki wachache kwa sababu wengi sasa hivi wanakuja kununua nunua.
Sungura moja biga
Sungura huwa anauza shilingi 15,000, bei kama ya kuku tu kawaida tu.
15.
15, 20, kutegemea na ukubwa wa sungura.
Okay. Rafiki yangu mmoja anao wa kwake, ile ni wakubwa, anauza 35.
35
Ile yeye yuko mjini kule, unajua kule tofauti na.
Ni kweli kabisa. Sasa sisi porini hapo mimi nawauzia mara nyingi ni wale watoto ambao wanapenda mapenzi yao.
Yeah.
Huku walaji wa sungura hakuna.
Hamna. Kule wanachoma kabisa nyama, wanachinja na kaanga.
Hivi juzi mimi nilipata mteja mmoja, mama mmoja mwanajeshi kastaafu hapo. Aliwachukua kama watano hivi.
Okay. Yeah, wanakuwaga na nani?
Na sungura tu.
Ah, ndo hao.
Mimi na mbegu ya poli kabisa hiyo.
Sungura pori hapa.
Hiyo poli.
Hawaogopi?
Sasa kashazoea mazingira ya binadamu. Kashazoea mazingira ya binadamu, anakuwa hana wasiwasi.
Kwa hiyo wanakulaga nini? Nyasi?
Tunawekea majani yao, nyasi tu wanakula, mboga za nyumbani hizi, karoti hizi, mabaki mengine ya vyakula wanakula.
Yule mnene bana.
Wengine hao kwenye mabanda huko. Alikuwa watoto lakini hao wameshapungua pungua, nimeuzauza wengi wengi.
Okay. Sungura, mambo. Sungura ni wazuri bana. Wanakuwaga virembo kama vile kama kale kamejificha kule. Kale vile ni vidogo eh?
Hawa watoto ambao wamezaliwa wazazi wao wengi ndio walikuwa nimewatoa wamebaki watoto.
Yeah. Yes. Okay.
Ndio kama hivyo.
Safi sana.
Kwa mazao ndio kama hao wengine chini huko ambao tupo nao.
Ah, cheki kama hili.
Sasa huyu ili kwa kisasa zaidi hivi.
Hili kubwa. Yeah.
Huyu wa kisasa zaidi.
Ah, I see. Lina sura mbaya ile.
Limejaa.
Shiba. I see.
Ndio hivyo.
Okay. Sawa. Ushawahi kula sungura bana? Unaitwa nani wewe?
Christopher, shikamoo.
Christopher, shikamo.
Nafasi ya kusalimiana ilikuwa hakuna.
Napata nafasi hapo kumaliza. Christopher, unasoma darasa ngapi?
Form 1.
Haiwezekani.
Haiwezekani bwana. Kwani wewe umechukua urefu wa baba? Pre-form 1. Umemaliza la 7?
Eh.
Eh bwana. Wewe ukienda si la pili unasoma kabisa.
Watoto wa saizi bwana wamewaisha sana.
Hizo ni miaka mingapi?
Mm?
Ana miaka mingapi?
13.
13.
Mm.
Haya bana. Kwa hiyo ukimaliza shule unataka kuja kuwa nani, mfugaji au
Dokta.
dokta? Dokta wa kutibu wanyama au binadamu?
Binadamu.
Kwa nini unataka daktari?
Ndio naipenda.
Ndio unaupenda? Ulishawahi kumuona daktari akitibu watu?
Eh.
Wapi?
Hospitalini.
Alikuwa anatibu nini?
Mgonjwa.
Ugonjwa gani?
Mtu alikuwa mpelekwa hospitali, alikuwa ameng'atwa na panya.
Ameng'atwa na panzi?
Panya.
Panya.
Eh.
Panya anang'ata mtu.
Ese, huyo panya huyo inakuwaje anang'ata?
Panya anang'ata mtu.
Panya si wanakula tu kidole hivi na nini kama wanavyokula wasungura. Kwa hiyo ukamhurumia sana. Kwa ungekuwa na wewe daktari ungemtibu.
Eh.
Basi safi sana wewe. Komaa komaa mwanangu, uje uwe daktari kweli.
Na ndio tunapambana nao bana. Wako wawili nao wawili, yeye na dada yake.
Ya, dada yake yuko wapi?
Dada yake yuko Morogoro nyumbani kwa mama. Yeye mwenyeji wa Morogoro.
Yuko darasa ngapi?
Yeye ndio amemaliza form 4. Jana wamefanyia graduation yao.
Kwa nini bado ushazeeka sasa?
Mimi nimezeeka na mvi ninazo. Na mvi nazo.
Mbona ushamaliza form 4?
Amemaliza form 4 mwanangu wa kwanza, amezaliwa mwaka 2006.
I say.
Hata hivyo tumeanza maisha ya uraiani mapema. Kwa hiyo tumejikuta tumeingia kwenye majukumu mapema vile vile.
Lakini ndo vizuri, unajua bora wamalize ukiwa na vinguvu waendelee kupambana huko kuliko sasa wewe ndo umechoka wanakudai ada.
Ndio. Hapo na watu wanakuja. Ni kweli kabisa.
Hapo wanakudai ada.
Kwa nimebahatika kupata hao wawili.
I say basi sawa, mimi nadhani nimeona.
Karibu.
Unless una lolote la kumwambia Dasara, na mimi nadhani hii hapa ataona sehemu zote ambazo alikuwa na wasiwasi nazo.
Ndio. Sawa. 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 Mimi nakutegemea wewe ndio utaniwakilisha kwa hilo. Kwanza mama alikuwa na wasiwasi, nimeongelea juzi. Alikuwa na wasiwasi sana. Mimi nikamwambia bwana dada, wewe mtume mtu yote aje aangalie uhalisia wa nyumbani hapa. Kwa sababu hata mama mwenyewe alifika na akajionea mazingira.
Yeah.
Sasa kwa sababu upo mbali mimi siwezi kukueleza zaidi.
Zaidi. Na ni mafenesi.
Mafenesi.
Okay.
Mafenesi hapa.
Mi huwa sipendi fenesi, sijui kwa nini.
Uyapende mafenesi?
Bwana.
Karibu hapa nilikuwa upate mzigo wa zambarau. Zambarau si unakula?
Zambarau sawa.
Tuna mtoto wa zambarau hapo.
Zambarau sawa. Fenesi anatiaga ukakesi kakisi na nini ile.
Sawa. Hata process yake ya kula ina masharti mpaka upake mafuta mkononi.
Unaona sasa mambo hayo? Kwa hiyo inakuwa changamoto.
Ngoja kuandalia zambarau kwanza hapo James.
Zambarau sawa. Okay, so guys, this is Kerege. Kwa Sara ndo nimekuja nimefika huko, nadhani mazingira ndo kama hivyo unavyoyaona, eneo zuri sana. Kuna Pasco hapa amejitahidi kusema kweli, kwa hapa nje ukiangalia mazingira ni mazuri sana, pako clean. Sema ni msimu wa kiangazi kiasi, kwa hiyo ukiangalia sehemu nyingi utaona kama kumekauka kauka hivi kwa ukame, but generally the area is still clean. Wanajitahidi kwa kweli. Yep.